Naam, karibu tena. Idadi kubwa ya Wakenya haijaridhika na mapendekezo ya tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC. Wakenya wengi wanahisi kwamba baadhi ya mishahara iliyopendekezwa kwa wafanyikazi wa umma wakiwemo magavana na hata maseneta ni ya juu mno. Haya yameibuka kwenye kikao cha SRC cha kupokea maoni ya umma kuhusiana na mapendekezo hayo mapya ya mishahara.
Siku moja baada ya SRC kuchapisha mapendekezo ya mishahara ya wafanyikazi wa umma, inaelekea kwamba tume hiyo huenda ikalazimika kuangalia upya mapendekezo yake. Wakenya waliofika kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo ya mishahara hiyo wameitaka tume hii kupunguza zaidi pengo la mishahara kati ya wale wanaopata mishahara ya juu zaidi na wale wanaopata mishahara ya chini zaidi katika serikali. Kunao waliohisi kwamba kiwango cha fedha zilizopendekezewa magavana na maseneta watakaochaguliwa ni cha juu mno. Aidha, hatua ya wabunge kujipatia marupurupu pale wanapokwenda kwenye vikao limepingwa vikali. Tume hii ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma ilipendekeza kuwa rais atakayechaguliwa apewe shilingi milioni 1,750,000 mshahara wa juu zaidi na shilingi milioni 1,300,500 mshahara wa chini zaidi, na gavana atazoa shilingi milioni 1,600,000 pesa za juu zaidi. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.